Sasa hivi nipo na rafiki yetu mwingine hapa ametokea Uganda. Naye ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wamefika hapa Taiwan hivi karibuni. Sasa naomba tuzungumze naye kidogo tujue nini kimemleta hapa Taiwan. Bwana vipi?
Vipi? Mimi kwa majina mimi ndio Kasangaki Herbert.
Yes.
Ninatokea Uganda, sehemu district ya Masindi, West Uganda.
Na umekuja lini Taiwan?
Taiwan nimekuja mwezi aliyopita. Kufika hapo mimi nakuja kwa masomo. Masomo yangu ya alikuwa tunasoma ile IPSD, that is the International Program for Sustainable Development. Nilipata hiyo baiti kwa kutokea kwa shule ile alikuwa mimi na shauri mimi nafundisha watoto. Alikuwa mimi kwa mwalimu, lakini mimi natokea kwa hapo ndio mimi nakuja sasa kwa IPSD kwa kusoma ile elimu ya environment, Mazingira.
Environment, mazingira.
Aha. Sasa miko hapo, nilipata ile baiti kutokea kwa organization ya Jane Goodall Institute, that is JGI, through Shoots and Suits Club. Ila alikuwa kwa shule ile pale mimi nafundisha kwa Masindi district kwa kutokea kwa ile nchi Uganda.
So you were a teacher in Uganda.
Yes,
So for how long have you been a teacher in Uganda?
I've been a teacher in Uganda for over 10 years.
Over 10 years.
Yes.
But you thought you need to increase your knowledge and come to Taiwan to pursue your studies.
Yes, please.
So what motivated you to come to Taiwan and not other countries?
Yeah, what motivated me to come to Taiwan and not other countries? One, I got an opportunity. This was an opportunity. That is an opportunity which is given by NGOs, not government, but NGOs. That is first opportunity. That was the first thing that motivated me that to get this scholarship. Secondly, I've been encouraged to study environment. So in the environment, you know, the world today, our world today is, there is need for conservation. So conservation, I am an environmentalist naturally, though I haven't studied it, but I feel that I am an environmentalist. So I took it to see that I study environment so that I can conserve the future generation, and the future generation should find the environment which is conducive. Yes.
Okay, and for this program that you came to study, International Program for Sustainable Development, IPSD, what kind of scholarship do they give you?
Yes,
Tuition fee, airplane, or maybe dormitory fee? What kind of thing are they covering?
Yeah, here to the best of my knowledge, I know that they cover tuition.
So you don't pay tuition at all?
No, we don't. The accommodation, visa application. So the only thing that we met as individuals, it was the air ticket. That's what we met, but everything is okay.
So you want to tell me that since you have arrived in Taiwan, all expenses from school fees, dormitory, and other small expenses have been covered by the school?
Very, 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 that is, let me say, it is almost 99%.
99%.
99%. We are here and mostly, okay, the school also gives us what we call assistantship, which is 4,500 NTDs. So that is per month. So that one helps us to for upkeep. So, but the remaining things, yeah, the university is really responsible. We are sleeping very well, everything. We are finding life very easy for us, and really Taiwan is interesting.
So what message do you have for our friends in Uganda who have the dreams of pursuing higher learning education abroad?
Of course, what I can tell Ugandans, and I can encourage them that when such opportunities come, yeah, they should embrace them. So at times we say that opportunities come and they go. So we are here today, and tomorrow you'll find that the opportunities are no longer there. But for now, as they are there, so let us embrace them and we apply for them.
So that we can study and we study so that we can go back and make the world where we come from, the communities, a better place to live in. Let me say the animals, the plants, and the human beings at the same time. So I encourage them to apply and either to study environmental education, which is an international program for sustainable development, so that tomorrow we can have a sustainable environment for our future generation.
Yes, thank you so much my brother. So ndugu mtazamaji, kama ambavyo umemsikia kaka yetu hapa kutoka Uganda, yeye amekuja hapa mwezi uliopita. Kwa hiyo ana mwezi mmoja tu hapa nchini Taiwan, na leo ameungana nasi katika sherehe hii ya kuwakaribisha rasmi hapa Taiwan. Na kama alivyosema kwamba yeye alikuwa mwalimu, amekuwa akifundisha wanafunzi nchini Uganda kwa takriban miaka 10, lakini aliona iko haja yeye kuongeza maarifa yake, hususan elimu ya mazingira, kwa sababu ni jambo ambalo muhimu sana kwa kule anapotokea. Kwa amekuja hapa kusoma shahada ya maendeleo endelevu, International Program for Sustainable Development, ambako hususan inaangalia masuala ya mazingira. Kwa amekuja hapa na anatarajia kuwa hapa kwa takriban miaka 4 akisomea programu hii, na kama alivyosema amepata scholarship ambayo ina cover karibu kila kitu, kuanzia ada pamoja na makazi na pamoja na gharama nyingine ndogo ndogo. Lakini mbali ya hapo ameongea kwamba anapokea kiasi cha shilingi NTD 4,500 kwa mwezi kwa ajili ya pesa ya kujikimu. Kwa hiyo amewasisitiza wengine ambao wako Uganda na maeneo mengine kujaribu kufuata ndoto zao kwa kujaribu kuangalia fursa mbalimbali za kusoma nje ya nchi kama Taiwan hapa ambapo tunazitangaza, na kuacha wasibaki nyuma, wainuke na kufuata fursa kama hivyo. Asante sana kaka.
Asante sana.
Welcome Taiwan.
You are most welcome.
Thank you so much.
Thank you very much.
Okay. Bwana, ushakusikia ubaiti?
Ah. Ah, ndio mwanangu ya kwanza. Maybe yule uliyemuhoji at least hata nifunue kidogo.
Ila ndugu zetu Waganda Kiswahili.
Mm.
Unajua bwana, sema ameni surprise mzee anaitwa Ikangaki Herbert.
Ikangaki Herbert.
Unajua mimi nilikuwa nafikiri Museveni ndio Mganda pekee ambaye anajua Kiswahili.
Mm. Mm.
Kumbe bwana Kiswahili kinapanda panda kidogo. Na bwana, mimi naitwa Herbert Ikangaki.
Yeah.
Nimekuja hapa kusoma hii program. Kwa kumbe Kiswahili kinapanda panda bwana.
Yeah, amejitahidi.
Ameni surprise.
Yaani amejitahidi. Hata kwa upande mwingine naweza kusema kama ndo kinaingia sasa hivi Kiswahili Uganda, kama kinaingia au eh,
Mimi ukiniuliza nafikiri ndo kinapotea. Kwa sababu gani?
eh.
Watu wengi wa Uganda wale wa makamu wanakipandisha Kiswahili vyema.
Mm.
Nitakutolea mfano.
Mm.
Ndio maana unaona age ya kina Museveni.
Mm.
Utaangalia hata wacheza mpira wale ambao wamekuja Tanzania, wakina Hamisi Kiza, wakina Emmanuel Okwi, wanapandisha Kiswahili kidogo, wakina Khalid Aucho kipo Kiswahili.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah, wanaongea Kiswahili. Mm.
Lakini nikiangalia hii generation ya sasa hivi, Kiswahili kinapotea.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kwa miaka mitatu miwili iliyopita, Waganda ambao nimekutana nao
Ndio. Yeah.
Kiswahili hakipandi. Nishakutana na Waganda watatu, wanne mpaka sasa hivi.
Mm.
Kiswahili hakipandi kabisa. Kwa mfano nina Mganda mmoja nimekutana naye kama miezi 6 au 7 iliyopita.
Mm.
Yeye bwana hajui Kiswahili kabisa. Alikuwa na mwenzake. Alafu kuna wawili wengine walikuja kama miaka miwili nyuma, walikuja Taiwan nao kusoma.
Yeah.
Nao Kiswahili hakipandi kabisa. Kwa hiyo nilipokutana na huyu jamaa bwana, nikashangaa bwana, akaniambia bwana mimi Kiswahili najua.
Mm. Yeah.
Nikamwambia tunaweza kuzungumza Kiswahili? Ndio. Nikuhoji kwa Kiswahili? Ndio. Ndio maana nikaanzisha pale vipi? Akaniambia vipi?
Ah. Ah.
Kwa hiyo bwana Kiswahili wanajua. Kwa hiyo bwana ndugu Herbert bwana ameshare na sisi hapa vitu vingi kuhusu safari yake hapa Taiwan.
Mm. Mm.
Na unajua ndugu Herbert amenipa perspective mpya.
Yeah.
Unajua labda wengi tunavyoongelea kuhusu scholarship, fursa, tunaongelea labda mtu labda umetoka zako kumaliza degree bachelor labda Bongo au sehemu nyingine, unaangalia labda ukaongeze ujuzi uje kupiga masters au vitu vingine.
Mm. Mm.
Lakini tunasahau kundi kubwa la jamii ambalo labda unakuta mtu amefanya kazi kwa muda mrefu, ushaona, sasa anataka kuongeza ujuzi.
Ndio.
Kwa vipo Bwana Herbert hapo unajua ameshare kitu kizuri sana. Ameshare kwamba jamaa alikuwa mwanafunzi, alikuwa mwalimu, amefundisha kwa zaidi ya miaka 10.
Ni mingi hiyo ndugu yangu.
Kwa hiyo siku zote it's never too late kuangalia fursa. Yaani hakuna kuchelewa katika kuangalia fursa.
Yeah.
Ana uzoefu wa karibu miaka 10 ya kufundisha, lakini akasema ngoja nikasome, nikaongeze. Na ametuambia hapa yeye kikubwa ambacho amekuja kukisoma hapa ni elimu ya mazingira. Ya kwa nadhani ni kitu ambacho kinalipa sana kwa anapotokea yeye.
Yeah.
Kwa amesema yeye alikuwa pale anapofundisha kulikuwa na hii taasisi ambayo ameshirikiana nao kuja kusoma hapa. Kwa amefundisha kwa zaidi ya miaka 10, baada ya hapo akasema ngoja nije kusomea elimu ya mazingira. Kingine Bwana Herbert amesema kwamba naye ana scholarship.
Eh?
Na kama umemsikia vizuri pale ametuambia kwamba scholarship yake ina cover karibu 99% ya kila kitu ambacho ya maisha yake yote hapa Taiwan, kwa maana kwamba analipiwa ada, analipiwa masuala ya dormitory, analipiwa, amesema pia anapokea 4500 NTD kama living allowance Bwana Ikangaki.
Eh, nime. Yeah.
Kwa hiyo na mimi nadhani ni jambo zuri. Unajua kwa nini?
Niambie.
Kile chuo ambacho mimi nilikuwa nasoma, mwaka ambao nilifika kulikuwa na Waganda wawili ambao walikuwa na graduate.
Mhm.
Sasa tunaweza tukawataja hata majina kama mko Bwana Maurice Ndief na Agaba Yosa Makiki.
Yeah. Eh. Yeah.
Alafu kama miaka miwili hivi hakukuwa na Mganda kabisa pale chuoni.
Mhm. Hata mmoja.
Alafu wakaja Waganda wawili ama watatu, Ruhindi Brace na Musinguzi Daniel na yule mwingine yule watatu. Baada ya hapo hakukuwa na Mganda mwingine. Safari hii nimekutana na Waganda watatu wapya wamekuja.
Watatu?
Watatu. Kwa sababu kuna huyu jamaa Herbert, alafu nikakutana na wawili, mwingine anaitwa Muhammad Singoma na mwingine anaitwa Wilson Musinguzi.
Mhm. Ah.
Kwa hiyo naona sasa Waganda pia wanaamka kuchangamkia fursa hizi.
Yeah. Na kitu ambacho amenifurahisha kwenye mazungumzo yake alivyozungumzia swala la fursa. Unajua tunafanya hivi vitu vyote, tunaanzisha hii mijadala yote kuhusu hizi aina za scholarship zinazopatikana huku.
Ndio.
Kumbe kuna watu kitu cha msingi wanachokiona kwenye kufanya vitu au kwenye kupiga hatua ni fursa.
Kabisa.
Fursa, fursa, fursa. Fursa ni kitu cha msingi sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unakuta mazingira uliopo, vitu unavyovifanya, unaona kabisa vinahitaji ujiongeze katika level fulani ili uweze kufanikisha, ili uweze kuwa na weledi mzuri ambao unaweza kwa kufanya ukafanya mambo the way, ukafanya mambo useme kwa kikawaida, ukafanya mambo kwa ile level ambayo ni na ubora wa hali ya juu.
Na weledi zaidi.
Kwa hiyo inakubidi uachane na ile hali uliokuwa nayo ya mara ya kwanza, unaenda kutafuta mazingira mengine ili kujiupgrade. Wenyewe wazungu wanakwambia kujiongeza, at least kufanya akili yako na upeo wako uongezeke zaidi.
Na unajua huu mwamko wa Waganda sasa hivi, unajua wameamka sana katika kuchangamkia fursa za kuja kusoma Taiwan. Huu mwamko wao unajua umeshtua hata serikali ya Taiwan. Kwa sababu gani? Miaka miwili nyuma unajua Uganda haikuwepo katika orodha ya zile nchi ambazo zinafaidika na ICDF scholarship. Lakini unajua sasa hivi Uganda ipo katika zile nchi 10 kutoka Afrika ambazo zinafaidika na ICDF scholarship, Uganda ipo unajua sasa hivi.
Ah.
Sasa nahisi ni kutokana na huu mwitikio ambao Waganda wanaonyesha kuja kutafuta fursa za elimu. Kwa huenda kadri watu wanavyoonyesha uhitaji, labda hii inawa alert serikali ya Taiwan kuonyesha kwamba inabidi tutupie jicho lingine, yani jicho la pili au jicho la tatu hawa watu wenye ambao wameonyesha nia na dhamira ya kuja kusoma Taiwan. Kwa hiyo nafikiri Waganda sasa ni wakati wao. The time is now.
Yeah. Na vile vile naweza kusema kwamba huyu tumemwona amezungumza vitu tofauti tofauti, lakini ukiangalia maisha halisi au maisha ambayo wanaishi Waganda huku nchini Taiwan, naweza kusema kwa namna moja au nyingine wanaishi vizuri sana,
Afu ni watu busy sana.
bize sana.
Unajua sikufichi, nitakwambia kitu kimoja. Ni rahisi sana mimi kuonana na Watanzania au Warundi, lakini sio rahisi sana mimi binafsi kuonana na Waganda kwa sababu ni watu ambao wako, yani tunaweza kama watu wa system, watu wako busy sana, yani wamenyoka hivi hivi.
Yeah.
Alafu pia ni watu wanaopenda sana michezo.
Unajua wanapenda sana michezo. Unajua wewe unavyoona kwamba wako vile bize, Mimi kuna kipindi nikaa natamani niwajue, natamani niwafahamu. Ndugu yangu hao kwa namna moja au nyingine naweza kusema kwamba wana ushirikiano.
Binafsi wa kwao.
Wana ushirikiano binafsi wa kwao. Na wao wanavyojiweka wao ni kwamba wanajiweka busy, wanafanya yani wamepeana yani nafasi kila mtu afanye anachokitaka. Lakini linapokuja swala la msingi la kuongea, sijajua wanakutanaga saa ngapi, lakini the way wanavyokutana, the way wanavyoongea, yani kama vile ni watu ambao wanaongea kila siku mimi.
Nafikiri kwa sababu jumuiya yao ni bado ni jumuiya ambayo inakuwa, labda ukilinganisha na jumuiya ya Watanzania ama jumuiya ya Warundi, kwa sababu Warundi wapo wengi kidogo, Watanzania wapo wengi kidogo, lakini jumuiya ya wa Uganda kidogo sio wengi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni rahisi kwao kukutana.
Yeah.
Lakini pia ni watu ambao bwana wanafanya, yani mimi napenda sana kujitoa kwao kwenye michezo.
Mm. Mm.
Najua Waganda wote ambao mimi nawafahamu, kuanzia wale ambao tulikutana nao, yule jamaa yule Morris alikuwa mwanariadha mzuri sana na amepiga medali nyingi sana hapa bwana.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Alafu kuna hao wawili ambao wamekuja wanacheza sana mpira sana hapo, wanasafiri sana na timu za vyuo kwenda kucheza mipira.
Yeah. Unajua hata mimi kitu kilichonistaajabisha kutoka kwao bwana, nishakutana na Mganda anacheza sijui rugby ile, mpira wa maguvu ule.
Ile mipira ya kurukiana rukiana ile. Aise, sema wana nguvu nao, unajua wameshiba Waganda.
Kuna mmoja unakutana naye wana nguvu. Ah, wewe unafikiri chakula cha Museveni mchezo nini?
Ile michezo sasa hiyo rugby ndugu yangu na huo mwili hapana. Kwa hiyo bwana, marafiki zetu sasa tuzungumze nao kama walivyomwona bwana Herbert Ikangaki alivyozungumza kuhusu safari yake ya kuja Taiwan, na amesema kwamba yeye alikuwa mwalimu.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yani ndoto haziishi hata kama zitachelewa kwa muda gani, bado iko nafasi ya wewe kutimiza ndoto yako, kuja kujiendeleza hapa nchini Taiwan, labda kielimu ama kwa njia nyingine.
Mm.
Ziko scholarships za aina nyingi. Kwa mfano kwa Waganda hawa wanafaidika kwa MOE, ICBF, lakini hata MOFA kwa special consideration, lakini pia hata scholarship za vyuo.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa huu ni ushuhuda tu kwamba kuna diversity, kuna watu kutoka nchi mbalimbali wa Afrika tuko pamoja. Kwa mfano unajua hii nikutana naye siku ambao walikuwa wanakaribishwa. Kwa hiyo ilikuwa Waafrika karibu wote ambao wamekuja kusoma, kukutana na watu kutoka Tanzania, Uganda, Burundi, kutoka Eswatini ambao ndio Swaziland.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tunakutana pamoja. Kwa hiyo unakuta yani kuna muda unakuwa unaona kama uko nyumbani, mnapata vyakula vile vya nyumbani, manyama choma manini.
Mm.
Kwa hiyo hii ni unajua kingine yani inafanya kama inatuondoa ule upweke. Unajua umekuja huku, unajua ni ngumu sana kuadapt katika mazingira ya kigeni, lakini unavyokuwa na gathering kama hizi alafu unakutana na Waafrika wenzako, unajua kidogo ni furaha.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mimi muda mwingine huwa napita labda sehemu, labda chuoni au hata mitaani nakuwa labda napita, nikutana na mtu mweusi hata mbali, lazima atanisalimia au mimi nitamsalimia, atakupungia hata mkono.
Ndio. Mhm. Yeah. Mm.
Labda wa Nigeria kwa mfano, unajua wa Nigeria wako wengi pia hapa.
Yeah, wako wengi sana ndugu.
Nikutana naye unakuta anakupungia hivi, ushaona.
Mm.
Kwa hiyo ni fahari pia kukutana na Mwafrika mwenzako. Kwa hiyo jamani, let's make Africa proud. Embu tuchangamkie hizi fursa, tuje tu apply, alafu mambo mengine pia yaendelee, ama vipi ndugu yangu?
Yeah, yani tusisite kabisa kwenye kujaribu, maana unaweza unataka kufanya kitu hivi, kwa mfano unataka kufanya kitu kwa moyo tu ule wa kawaida, lakini Mwenyezi Mungu huwezi jua amekupangia kitu gani.
Sasa unakijua Kiganda kidogo?
Inapokuja ndugu yangu hapo mimi yani siwezi kusema najua, yani ni sijui Kiganda.
Hata historia yako kidogo, unajua Uganda kuna jamii inaitwa Baganda.
Baganda. Kuna Bunyoro.
Na wale Baganda, Bunyoro, sasa Baganda wa mtawala wao alikuwa anaitwa nani? Kabaka Mutesa na Kabaka Mwanga.
Mwanga. Mwanga. Mm.
Bwana sasa wana ndugu zetu wa Uganda bwana, asanteni sana.